Siku ya leo Harmonize ameweza kuchezea povu kutoka kwake Linah. Kupitia official page ya Linah ya Instagram ambao wanatumia officiallinah, ameweza kumtumia ujumbe ama kumposti posti ambayo inahusiana na Harmonize, na hii si nyingine ni ile ya kumlaumu Harmonize kwamba anamtongoza ama anamheshimu, lakini Harmonize anaonyesha kumvunjia heshima Linah. Lakini tukirudi nyuma ni kwamba Linah ni shemeji wa Harmonize kwa sababu anatoka kimapenzi ama anadate na mshikaji wa Harmonize, namzungumzia DJ7 ndo ambaye huwa alikuwa anatoka kimapenzi na Linah Sanga. Sasa Harmonize ili limekuwaje? Kwa sababu kupitia account ya Linah ya Instagram kwa siku ya leo ameweza kuandika ujumbe ufuatao. Anamwambia, Hamo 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 na kuita tena, au kwa sababu sikutaki umeamua kunitafuta kwa njia zote. Nimekukataa na unakuja kwa njia ya huyo 7 kama kifua mbele. Huna lolote, malaya mkubwa wewe. Umeharibu familia za wenzako, leo ukaona haitoshi unakuja na kwangu. Sijui hata umezaliwa wewe au ulitapikwa. Mwanaume una roho mbaya kama mnyama. Sipendi na kuchukia. Halafu kamalizia na neno gumu kidogo ambalo ni tusi kubwa ambalo amemwekea hapa, lakini inaonyesha kwamba Harmonize anamtaka tena na tena huyu bidada ambaye alikuwa shemeji yake, lakini jamaa huenda anataka anyanyue boga tena. Ukizingatia Harmonize alikuwa na skendo ya kumuhitaji mtoto wa Kajala, hali ya kuwa kipindi kile alikuwa anatoka na Kajala. So si mambo ya kushangaa sana kama ikatokea, kwa sababu ni vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya ama huwa vinatokea kwa upande wake huyu mwana. Sasa haijawa hivyo tu, Linah akaamua tena kuja kivingine katika akaunti yake ya Instagram. Sasa kinachoendelea katika yeye na Harmonize ama migogoro hii ambayo imemfanya mpaka kufikia wakati mgumu kuandika mpaka ujumbe niliokusomea hapa awali. Ameweza kuandika katika peji yake ya Instagram tena kwa kusema kwamba nilianza safari yangu ya mziki bila ya hizo kiki wala drama. Mashabiki zangu walinipenda mimi kupitia mziki wangu, na pia mziki wangu huo huo umekuwa ukinitangaza bila ya hizo kiki wala drama. Ila inapofika mahali naona nakosewa heshima, siwezi kukaa kimya kamwe. Ni kwamba ameshindwa kujizuia na hawezi kujizuia kuona anakosewa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Harmonize huenda katia swaga ili kuweza kumbeba shemeji yake, ili kutengeneza kiki ya ngoma zake na vitu vingine. Kama tunavyojua ni mzee baba anapiga kiki ama ni mtu wa drama kila kukicha. Sasa imekuwa kivyo. Hebu nini mawazo yako? Endelea kudondosha comment katika video hii. Naitwa Sababu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWAS TV. Kwa video zetu usisahau kusubscribe ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa pale tunapokuwa tumeweka video nyingine. Asante.